Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, wewe ni Mungu wetu ambaye katika wewe tunaishi. Neema yako na itukalie tunapojifunza somo la leo, katika jina la Yesu, amen. Katika imani sehemu ya tatu tulijifunza jinsi ya kuitunza imani kwa kung'ang'ania imani ipatikanao kwa njia ya kumshikilia Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, cha kwanza unachopewa ni imani. Roho Mtakatifu akikupatia imani, inakuwa ni jukumu lako kumtunza Roho Mtakatifu kwa kutomhuzunisha, kwa kutenda matendo mema ambao pia yanatokana na wewe kunyenyekesha moyo wako ili kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo nataka turudi kwenye somo la kwanza ambako tulielezea tatizo la Ukristo. Tuliproblematize, tulionyesha tatizo lilopo kwenye Ukristo kwa masomo ya kumwonyesha Baba sehemu ya kwanza mpaka ya nne na imani sehemu ya kwanza mpaka ya tatu. Bado tulikuwa tunaonyesha tatizo la Ukristo. Kwa hiyo sasa tunaanza rasmi leo jinsi ya kujenga ufalme wa Mungu ulioko mbinguni uje hapa duniani, na jinsi ambavyo ukiwa hapa duniani utaonekana kwamba upo na unafanya kazi. Somo la leo linajikita kwenye ufalme wa Mungu, Basileia tu Theou, ufalme wa Mungu. Mathayo 4 fungu la 17 linasomeka hivi. Mathayo 4 fungu la 17 inasomeka hivi: Toka wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alikuwa ameleta kitu ambacho Wayahudi wakielezwa walikuwa wanakielewa, maana kilitoka kwenye Danieli na Danieli walimwelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye Danieli sura ya 7 kuna falme nyingi zinatajwa pale, lakini anatajwa mwana wa mtu aliyekuja akaleta ufalme. Danieli sura ya 9, ambaye utawala wake ni wa milele. Kwa hiyo Mathayo anapoandika au habari za Yesu zinapoandikwa kwa jina la Mathayo au kama zilivyoandikwa na Mathayo, basi tunamwona Yesu kwenye sura ya 4 akianza kupambana na shetani kwenye kuonyesha tofauti ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa duniani. Ufalme wa mbinguni ni ufalme wa Mungu. Kule kwenye somo la kwanza tulionyesha jinsi ambavyo Mungu aliumba mbingu na dunia. Kiebrania mbingu tukasema ni shamayimu, manake ni heavens, manake ni ma planetary system, ma interstellar system, ma galactic systems. Kwa hiyo haya ma system yote yanaitwa mbinguni. Lakini kwenye Mwanzo 1 fungu la 26 Mungu alimuumba mwanadamu akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kuitiisha nchi. Maana yake sababu za kuumbwa zinasema, Bwana Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Tayari ufalme wa mbinguni ukawa ni ufalme wa Mungu, ufalme wa duniani ukawa ni ufalme wa mwanadamu. Hii concept ikae vizuri.
Kwa hiyo ukisoma Mathayo sura ya 4 unamsikia Yesu akijaribiwa na Shetani. Ikiwa we ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya mikate ule. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unaona ufalme wa duniani ni wa kula, lakini watu wanapokula hawali mpaka wawe wameelewa kwamba kinachowatunza sio chakula, kinachowatunza ni kile kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na ukweli kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu ni pumzi ya Mungu ya uhai. Kuna tofauti kati ya biosi na zoe. Zoe ni Kigiriki, maanake ni uhai usiokoma, the infiniteness of God. Umilele wa Mungu unaitwa zoe. Lakini watu wanadhani wanakuwa sustained, wanatunzwa na chakula ambacho ni bios. Kwa hiyo silika ya Mungu ni kwamba Mungu anaishi milele. Kwa hiyo watu hawaishi kwa sababu ya chakula. Kama kwenye jaribu la kwanza la Yesu, ni chakula tu kitakufanya uishi kwa sababu na njaa. Yesu anasema hapana, shetani wewe, mtu haishi kwa sababu ya chakula, mtu anaishi kwa sababu ya kile alichokisema Mungu, kile kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu, pumzi ya Mungu, kile alichokipanga Mungu ndicho kinachomtunza mtu. Kwa hiyo tayari tunagundua ufalme wa mbinguni ni infinite na ufalme wa duniani ni finite. Sasa kwa nini tunaona hivyo kwenye matamshi ya Yesu? Tunaona hivyo kwenye matamshi ya Yesu kwa sababu kwenye Mathayo sura ya 5 unaona Yesu akipambana na kuelezea ufalme wa mbinguni. Akataja sifa za ufalme wa mbinguni. Mathayo 5 fungu la 16, mnatakiwa mtende matendo mema ili watu wakiwaona wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mkristo kabisa anayemfuata Yesu anatakiwa atende matendo mema mpaka watu wanaomzunguka wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Tunapofika kwenye sura ya 6 ya Mathayo, kuanzia fungu lile la 25, Yesu anaingia kwenye hoja nzito. Mbona ninyi mnajisumbua mnatafuta chakula? Hivi maisha si ni zaidi ya kula? Life is more. Maisha ni zaidi ya kuvaa nguo, kula chakula, kupata pa kulala. Maisha ni zaidi ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu maisha tumeshasema kule nyuma, maisha ya Mungu ni infinite na maisha ya mwanadamu ni finite. Infiniteness ni zoe, manake ni maisha ambayo hayana kikomo. Mwanadamu alipewa maisha ambayo hayana kikomo hapo mwanzo, lakini akayaharibu kwa kumwondolea Mungu imani, kwa kutomwamini Mungu. Kwa Yesu anapojaribiwa na shetani, anajaribiwa majaribu ambayo Adamu alijaribiwa nayo ya chakula. Yesu anasema maisha ni zaidi ya chakula. Anataka kusujudiwa, nitakupa kila kitu duniani. Asema hapana. Yesu angeweza kumjibu ambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hakusema hivyo. Akasema imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Baada ya hapo, fungu linalofuata anasema shetani akamwacha. Shetani hawaachi watu wanaotafuta mali, kwa sababu shetani ana feki. Aliwaambia dunia yote ni vijazavyo ni mali yangu, ukinisujudia tu kidogo nakupa fahari zake. Na hapa ndio watu wameshikwa. Yako mahubiri mpaka leo kwenye makanisa, maelekezo ni utajiri. Utajiri sio lengo la uumbaji, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa tayari alikabidhiwa utajiri wa dunia yote.
Sababu ya kukabidhiwa dunia yote kwenye Mwanzo 1 fungu la 26 ni ili mwanadamu atawale duniani wakati Mungu anatawala mbinguni. Kwa hiyo mtawala wa dunia hii ni mwanadamu, lakini alipoamua kutomwamini Mungu, Mungu akaondoa haki ya Adamu kuwa mtakatifu. Maana ukimwonea Mungu mashaka unakosa utakatifu. Shetani akawa amefanikiwa kutawala dunia hii. Kwa hiyo anapomwambia Yesu, na hata ukinisujudia tu nakupa fahari yote ya dunia hii, Shetani alikuwa anatengeneza a legitimate claim kwamba mimi ndio mkuu wa dunia hii. Ndio sehemu nyingine Yesu akasema mkuu wa dunia hii, akimaanisha Shetani, alikuja alafu akakuta hana kitu kwangu. Kwa hiyo leo tunajenga msingi wa umilele wa mwanadamu kwa sababu ya imani yetu kwa Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye ameturejeshea haki ya Mungu. Na ile haki ya Mungu tukiwa nayo kwenye Mathayo 5 fungu la 16, tunatakiwa tuonyeshe matendo mema, watu waseme ufalme wa Mungu uko hapa duniani na wanafanya kazi, kwa sababu kwenye Mathayo sura ya 6 kuanzia fungu lile la 25 mpaka la 30 na 34 yote yanajadili usisumbukie maisha, utakula nini, utavaa nini, Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji. Ukimwomba Mungu naomba chakula, au mchungaji akiomba upate gari, mchungaji akiomba uwe tajiri, mchungaji akiomba uondokewe na madeni, mchungaji anaomba vibaya. Kwa sababu ombi sahihi, Yesu anasema hivyo vitu vyote mnavyoomba, hata wapagani wanaomba vitu kama hivyo. Sasa mpagani akiomba kitu hicho na Mkristo akiomba kitu hicho, imeleta tofauti gani? Mpagani anasumbuka kwenda kwa mganga wa kienyeji awe tajiri. Mkristo anaenda kwa mchungaji aombewe awe tajiri. Yesu anasema inaleta tofauti gani? Tofauti ipo ukigundua kwamba ukiwa mtoto wa Mungu, maana maelekezo ni ya kuhusu Baba yetu uliye mbinguni, Mathayo 6 kuanzia fungu la 9. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tayari una adresi Baba aliye mbinguni ambaye Yesu amemboresha sana. Kwa mfano kwenye Mathayo sura ya 5 fungu la 48 asema mkiwasamehe maadui zenu mnakuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni, yani kama Yesu alivyo. Kwa hiyo tunapofika fungu la 33 la Mathayo sura 6 tunamsikia Yesu asema basi msisumbuke chochote, mnachotakiwa ni utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote hayo mtazidishiwa. Yaani cha kwanza ni Mungu, vitu vingine ni matokeo ya kujua kwamba anayetawala mbinguni na anayetawala duniani katika Kristo Yesu ndiye peke yake aliye mtakatifu, Mungu wetu muumbaji, aliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na kwa kuwa tulisoma kwenye Efeso sura ya 2 fungu la 13 mpaka la 15, tukaona kwamba tulikuwa mbali kabisa, hatuna Mungu duniani, lakini tukaletwa tukawekwa chini ya Commonwealth ya Mungu. Tayari tuna haki ya kuomba vitu vyote katika Kristo, na kila ombi katika Kristo jibu lake ni ndio. Kila ombi katika Kristo jibu lake ni ndio, tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Somo letu la leo litaishia hapa kwenye kuanza kutambulisha ufalme wa Mungu hapa duniani na kuangalia jinsi ambavyo tunaweza sasa tukaanza kuishi na kuonyesha matendo ya Mungu kwa kuwa tuko ndani ya ufalme. Hakuna mwana wa mfalme anayefikiria juu ya pesa. Hakuna mwana mfalme anayefikiria njaa. Ndio jaribu la shetani. Si una njaa, umefunga siku 40. Kola basi mawe hayo yageuze kuwa mikate ule. Sasa mikate huko nyumbani hakuna shida ya mikate. Mimi natoka mbinguni, hamna shida ya mikate. Mfalme ni baba yangu na ndiye ambaye nikitaka mikate ananitumia tu.
Biblia inasema shetani alipomwacha malaika wakaja kumhudumia. Mungu akutumia malaika wakuhudumie baada ya kugundua kwamba Mungu katika Kristo ndiye baba yako na Yesu amekuja kutuonyesha Baba. Tuombe. Ninakutukuza Mfalme na nakushukuru kutukaribisha kwenye himaya yako ya kufurahia na kushangilia. Kila atakayeelewa somo la leo na afurahie na ashangilie. Mungu ni baba yetu, ndiye mfalme, na sisi watoto wake ndiyo wana wa mfalme, ambao chochote tutakachotaka katika ulimwengu huu ni cha kuchukua tu kwa kutoa maagizo huko kwa Baba yetu aliye mbinguni, maana alituleta hapa duniani ni kwetu, na ufalme wa mbinguni uko hapa duniani. Katika Kristo Yesu tumekuomba na kushukuru. Amen.